Ni meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Shaban Kamwe hapa Temeke Mbozi Road. Hapa huu ni msako wa kutafuta wale ambao wote wanauza jezi feki za Yanga Sports Club. Tuko naye hapa kuweza kujua nini ambacho kinakwenda kuendelea hapa. Sisi ni Mpenja TV, tuko hapa tuweze kushuhudia tukio zima. Msako wa kutafuta jezi feki za Yanga Sports Club. Na meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shaban Kamwe.
Zote hizi.
Hizi sio jezi rasmi za Yanga hizi.
Hizi sio jezi rasmi za Yanga kabisa. Jezi original haina quality hii. Hizi zote ni jezi feki kabisa. Si umeona hazina nini, hazina nembo, hazina kitu chochote cha mdhamini. Hizi ni jezi ambazo hazitambuliki na Yanga, wala hazitambuliki na mdhamini wetu, wala hazitambuliki na mtu ambaye tuliomkabidhi mzabuni kwa ajili ya kututengenezea jezi zetu. Hizi zote ni jezi feki unazoziona hapa.
Ndio.
Twende kwanza.
Naam, naam.
Twende kwa hapo tuka.
Naam, zoezi la kukagua linaendelea
Ali.
hapa.
Ali ndo nini?
Sawa.
Karibu Ali.
Sawa. Ndugu zangu
Zile jezi pia ingekuwa kuna ukawa nayo.
waandishi wa habari, tumekuja hapa maeneo ya Mbozi Road kwa ajili ya kuja kukagua huu mzigo wa jezi feki ambazo zimekamatwa na ziko hapa. Nyie kwa macho yenu mmeona mzigo ni mkubwa kwelikweli. Inadaiwa mzigo huu ni zaidi ya mzigo wa thamani ya bilioni 10 huko hapa. Hii ni fedha ambayo vilabu vya mpira wa miguu wa nchi hii vinadhulumiwa kwa watu wasiokuwa na nia njema na maendeleo ya mpira wetu.
Jamani, yule anatuchukua video.
Tunadhulumiwa club zetu, sio Simba, sio Yanga, sio national team. Haki ya mdhamini, haki ya mtu ambaye anatoa fedha nyingi kwa ajili ya kutengeneza merchandise za club inapotea hapa. Fedha nyingi, hawa watu wanatengeneza hizi jezi kwa maslahi yao binafsi, kwa maslahi ya kujinufaisha wao na watu wenzao. Sasa ndugu zangu, niwaambie, hii vita ya jezi feki, hii vita ya jezi feki ni vita ambayo tumekuwa tukiipigana miaka na miaka kuhakikisha tunaikomesha. Hii ni vita kubwa, ni vita ambayo inakwenda kuhujumu uchumi wa vilabu vyetu. Tunapiga kelele kila siku, klabu zetu ziende zikashindane kimataifa, ziende zikaonyeshe ushindani kwenye level kubwa. Tunapiga vita kila siku klabu zetu zisajili wachezaji wakubwa, lakini angalia pato kubwa ambalo linapotea hapa kwa watu kujinufaisha wao wenyewe na kuvidhulumu, kupoka haki ya klabu kupata hizi fedha. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, nimekuja hapa na lengo kubwa ni kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunamuomba aliingilie kati hili jambo kupitia wizara yake ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, waliingilie na walitazame hili jambo. Hapa mamilioni mabilioni ya fedha za club zinapotea. Hapa mabilioni ya haki hata ya timu yetu ya taifa hapa yanapotea kwa maslahi tu ya watu ambao wanataka kujinufaisha wenyewe. Hili jambo sio zuri na inabidi tulikemee wote. Kwa hiyo kwa wakati huu ambako mzigo huu umekamatwa hapa, tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamuomba Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaiomba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo waliingilie kati ili swala, haki ya vilabu ipatikane, haki ya hizi timu zipatikane, haki ya timu yetu ya taifa ipatikane. Pato linalopotea hapa sio kwa ajili ya klabu tu, hata serikali inapoteza fedha nyingi kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu hawa watu hawafati njia rasmi za kulipa hili jambo.
Wao wanafanya kona kona, wanaingiza jezi feki nchini, wanakuja kujinufaisha wao. Klabu hazipati fedha, hivyo serikali pia na yenyewe inapoteza pato lake. Kupata taarifa za ndani, intelijensia inasema hapa wanataka kufanya mchezo mchezo, huu mzigo uhamishwe upeleke sehemu nyingine. Niiombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ambayo imeonyesha kwa dhati ni serikali inayoipigania tasnia ya michezo. Klabu zako Simba na Yanga, timu yetu ya taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, tunahitaji msaada wao kwenye hili. Hili jambo si tu kwamba linatia do mpira wetu, lakini linaturudisha nyuma kweli kweli, kwa maana ya klabu kukosa mapato yake. Tunaomba serikali iweke macho yake hapa, iweke jitihada zake hapa kuhakikisha haki ya klabu inapatikana. Kila klabu, sisi Yanga haki yetu ipatikane hapa, watani zetu Simba haki yao ipatikane hapa, na jezi pia za timu ya taifa tumeambiwa ziko hapa zipatikane. Huu mzigo usitoke hapa ukaenda mahala popote bila kuhesabiwa. Ni lazima huu mzigo uhesabiwe, tujue jezi feki ziko ngapi na kila klabu ipate haki yake. Hatutakubali sisi kama Yanga, na naamini hakuna mtu anayetakia mema mchezo wa mpira wa miguu nchi hii hatakubali hili jambo litokee. Ni jambo baya na bidi tulikemee wote. Na hapa tulipofikia, jitihada za kukamata mzigo zimeshafanyika. Tunachokiomba sasa ni serikali kwa mamlaka yake kuingilia kati, kuweka jicho, kuhakikisha wanakuja kusimamia haki za klabu hapa zipatikane. Taarifa niliyowaambia ni taarifa ya ndani ambayo tumeipata. Ziko hujuma zinafanyika fanyika hapa kuhakikisha mzigo huu unatoka, klabu zipoteze haki zao. Niwaombe wa Tanzania, niwaambie washabiki na wanachama Young Africans, haki ya klabu yetu kipambania ni sisi. Huu mzigo tutaulinda hapa, na tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ije itusaidie kuhakikisha haki ya klabu yetu inapatikana. Maendeleo ya timu zetu kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa yanaanzia kwenye mapato kama haya. Hizi bilioni 10 kama zingeenda kwa club, leo hii club zetu zingekuwa ziko imara kiuchumi kuhakikisha zinaweza kushindana kwenye michuano ya kimataifa. Furaha ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anaitafuta kwenye michezo, wako watu wachache kwa nia mbaya wanajinufaisha wao kuhakikisha taifa letu linapata wakati mgumu kwenye kushindana. Hivyo naomba ndugu zangu waandishi wa habari na nyie tushirikiane kwenye hili, haki ya vilabu ipatikane, haki ya timu yetu taifa ipatikane, hili jambo la jezi feki lidhibitiwe, na hawa waliofanya hujuma hii, hawa wakawe mfano kwa wengine. Hawa serikali tunaiomba iwachukulie hatua kali, hawa wakawe mfano kwa wengine ambao wamezoea kuingiza jezi feki na kuvihujumu vilabu vyetu. Kama kuna swali nalipokea, ndugu zangu waandishi wa habari.
Ali, mimi nitamani kufahamu kwamba kwa mujibu wa taarifa mlizozipata, mtu alifanya kazi hii ni Mtanzania ama ni mtu wa nje ama watu wa nje wameshirikiana na Watanzania?
Sisi shekhe, nani kafanya, mtu wa wapi, mtu wa wapi, sio concern kubwa hapa, na ndio maana tunaziomba mamlaka za kiserikali zije zitusaidie. Kubwa ambalo kama club zimezifanya wote kwa pamoja ni kuhakikisha mzigo huu umekamatwa. Huu mzigo wa jezi feki huu umekamatwa na uko hapa. Huu mzigo wa jezi feki umekamatwa na uko hapa. Baada ya kukamatwa, huu mzigo unaoona hapa huu, hizi ni billions, yes, ni billions za pesa ambazo klabu inapoteza hizi kwa sababu ya watu wachache kujinufaisha, kwa sababu ya watu wachache ambao hawana huruma na maendeleo ya mpira wa miguu wa nchi hii. Wanatumia gepu hii kujinufaisha wao, kuingiza mizigo feki na kuuza. Na hili jambo limekuwa tukilipiga kelele miaka na miaka. Safari hii tuliyemkamata, tunaiomba serikali huyu akawe mfano. Huyu akawe mfano kwa kuwafundisha watu wengine kwamba unaovihujumu vilabu hauishii kwa vilabu peke yake, bali unahujumu pia maendeleo ya nchi yako, kwa sababu vilabu vinalipa kodi, mizigo hii, watu ambao wanasaini mikataba ya kuleta jezi, kutengeneza, wanatoa fedha nyingi ambazo serikali inabidi izipate. Wewe unapotengeneza jezi nyingi, mzigo namna hii, mzigo mwingi namna hii, unapoutengeneza mzigo wa jezi feki, maana yake unahujumu klabu, lakini pia unahujumu maendeleo ya taifa letu. Swali lingine kama lipo.
Labda aonyeshe tu parts.
Ally Kamwe, Ali, labda kwa tathmini ambayo mmefanya, huu mzigo ni mkubwa, labda una thamani gani kama ungeingia?
Ndio. Thamani ya mzigo huu kwa tathmini ambayo imefanywa ya awali ni zaidi ya bilioni 10. Ni zaidi ya bilioni 10, Sheikh. Huu mzigo unavyoona kutoka mwanzo tumekagua mpaka mwisho kule.
Thamani yake ni zaidi ya bilioni 10. Nafikiri unaweza kuona jezi nyingi zaidi zinazidi kuonekana hapa. Ni thamani yake, Sheikh, kujibu swali lako, ni zaidi ya bilioni 10. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu itusaidie kulingia hili jambo. Sisi peke yetu, sisi Yanga, Simba hawa naona jezi zao ziko pia hapa, ili mnaweza mkaona. Ziko pia hapa jezi za mtani. Ziko hapa. Umeelewa bwana? Ziko hapa jezi. Serikali itusaidie. Hivi vilabu vinahitaji nguvu ya serikali, inavisaidia, vinaweza kuwa vizuri kiuchumi. Na biashara kubwa ambayo vilabu inafanya safari hii ni kuhakikisha tunatengeneza jezi, wanachama wananunua, klabu inapata fedha na serikali pia inapata fedha yake. Anapotokea mtu kwa nia mbaya, kwa nia ovu kutengeneza mzigo mkubwa wa namna hii ambao thamani yake unakadiriwa kuwa bilioni 10 kwa maslahi yake binafsi, huyu ni mhujumu uchumi. Huu ni mtu ambaye anavihujumu vilabu, lakini pia anaihujumu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunamuomba Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yake Sanaa, Utamaduni na Michezo waweke macho yao hapa. Sisi peke yetu hatutaweza. Waweke macho yao hapa, wahakikishe huu mzigo unakaguliwa, unahesabiwa na haki ya vilabu inapatikana. Tujue kuna pisi ngapi jumla ziko hapa na haki ya klabu inapatikana. Tuiombe ulinzi wa serikali, huu mzigo usitoke hapa. Tumuombe waziri wetu aje hapa auone huu mzigo, na insha Allah klabu, kila klabu ipate haki yake kwa ajili ya maendeleo ya vilabu vyetu na maendeleo ya mchezo wa mpira miguu kwa nchi yetu kwa ujumla.
Shukran sana.
Shukrani.
Onyesha hali.
Watu hawa wamelewa, hawana furaha, unawaibia. Sio sawa Isha. Watu hawa hawana furaha, unaenda unawaibia tena.
Yaani watu wana huzuni, unawaongezea huzuni.
Mtu bila uoga anatumia na nembo ya klabu ya Yanga, anatumia na nembo ya klabu ya Young Africans, anaweka hapa bila ridhaa ya klabu, anatumia nembo ya klabu, anaweka jezi hapa, tengeneza jezi feki namna hii, mzigo mkubwa namna hii.
Wadhamini wote.
Mtu hana hofu, hajui kwamba hivi vilabu vinashikilia mioyo ya watu wengi, hajui hilo, anatengeneza jezi feki kwa lengo la kujinufaisha yeye mwenyewe. Hawa ni watu wabaya kweli kweli kwenye mpira wetu, ni watu ambao hawana nia njema hata bahati mbaya kuhakikisha mpira wetu unakwenda mbele. Hawa ni watu wa kupigwa vita, ni watu ambao inabidi kwa sauti moja tuwakemee na serikali tusaidie kuwadhibiti. Na hawa walioingiza mzigo huu, hawa ndio wanatakiwa wawe mfano. Wanatakiwa wawe mfano kwa wengine kwamba hili jambo ni baya na halikubaliki. Si tu kwamba unahujumu maendeleo ya vilabu, bali wewe ni mhujumu wa uchumi wa nchi yetu, kwa sababu mapato ambayo serikali pia ilibidi ipate kwa mauzo ya jezi hizi, wewe unayadhulumu. Kwa hiyo niiombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili ingilie kati hili jambo. Daktari Samia Suluhu Hassan ameonyesha ni kinara, ni kiongozi shupavu ambaye usiku na mchana analipambania soka la Tanzania. Hamasa yake kwenye michezo tumeiona, haina doubt, ni mtu ambaye anaiombea mema taifa letu. Inapotokea mtu mmoja kwa dhamira yake mbaya kutaka kumrudisha nyuma rais wetu, kutaka kurudisha nyuma maendeleo ya mpira wa miguu ya nchi yetu, huyu mtu akemewe. Hizi jezi tumezionyesha hapa ni jezi feki 100%, na mtu hana uoga, anatumia mpaka logo ya klabu anaweka hapa. Na hii ni jezi ya Yanga, hii ni jezi ya watani wetu, nayo unaweza kuiona hapa, imewekwa hapa. Jezi feki ya mtani iko hapa. Huyu mtu mtani hana furaha, katoa kupigwa huko, katolewa, unamuibia tena. Hili si jambo zuri. Huyu mtu ana stress, unakuja unamuibia tena. Ndugu zanguni, hili jambo tushirikiane kulikemea. Hawa watu wanarudisha nyuma maendeleo ya mpira wa miguu. Hawa watu ndio adui yetu namba moja. Hapa hakuna Usimba, hakuna Uyanga. Hawa watu ndio adui namba moja wa maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu wa Tanzania. Tukiweza kudhibiti watu wa aina hii, mpira wetu utapiga hatua kwenda mbele. Na anayeweza kuvisaidia vilabu vya Tanzania kudhibiti uhuni huu, kudhibiti watu wa aina hii, watu ambao kazi yao ni kuhujumu vilabu vyetu, ni serikali yetu ambayo inatuongoza. Kwa hiyo narudia tena kuomba Wizara husika itusaidie kuja hapa kuhakikisha haki za vilabu zinapatikana. Nimewambia taarifa ambayo tuko nazo, watu wanafanya janja janja, huu mzigo utoke hapa. Wanafanya janja janja, huu mzigo utoke hapa. Niwaambie ndugu zangu, hii mnaocheza nayo hapa, hii ni haki ya wananchi. Hii mnaocheza nayo hapa ni haki ya mamilioni ya Watanzania. Hawa mashabiki ambao mnacheza nao hapa ndio ambao wanatafuta hela zao kwa tabu kuhakikisha wanaviunga mkono vilabu vyao vifanye vizuri. Mkiwaona wanalia, wanaumia timu zinapokuwa hazishindi, ni matokeo ya michango ambayo wanaitoa kwa klabu vyao kisha wanavisaidia. Leo hii wewe na nia yako mbaya unatengeneza mzigo feki kuja kucheza na imani ya hawa watu. Ni waombe wa Tanzania, hawa ni watu wa kupigwa vita. Hawa sio watu rafiki. Hawa ni watu wa kudhibiti, na insha Allah serikali yetu sikivu itadili nao hawa kwa haki, na Watanzania wataona hawa watakuwa mfano. Hakikisha tunawadhibiti na tunatoa somo kwa wengine kwamba usichezee haki za vilabu. Tumeshapiga kelele sana kuhusu haki za vilabu kwenye jezi, tumeshapiga kelele sana kuhusu wadhamini kuingia kwenye mpira. Mambo kama haya yakitokea yanarudisha hata wadhamini nyuma, morali yao ya kutaka kuwekeza. Mambo yatazidi kuwa mabaya, vilabu vitaporomoka, tutakuwa sasa hivi hatufungwa kanuni, tutakuwa tunataka kupigwa tano kama zamani. Haya mambo tuwapigie vita. Tushirikiane sisi na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, tunayakemea haya mambo kwa sauti kubwa, kwa sauti ya juu. Lakini msaada wetu kwa sasa hivi huu kwa serikali kuhakikisha wanakuja kuwadhibiti hawa watu. Karibu.
Ali, huu mzigo ni mkubwa sana. Kwa haraka haraka kwamba atakuwa aliyehusika ni mfanyabiashara mkubwa. Labda mmepata kumfahamu ni nani?
Sisi shekhe hataki kumfahamu ubini wa mtu hapa. Sisi awe nani awe nani, huyu mtu ni mhujumu wa uchumi wa vilabu. Huyu ni adui wa mchezo wa mpira wa miguu, ni adui wa vilabu vyetu. Awe ni Juma, ni Bakari, ni Mudi, ni yoyote yule. Huyu mtu ni adui wa mpira wa miguu. Hatuna haja ya kumfahamu ubini wake. Tunamfahamu kwa jina moja tu. Wewe ni adui wa maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu wa Tanzania. Wewe unahujumu haki za vilabu vyetu. Wewe unahujumu haki ya serikali. Wewe una urafiki na hatuna shida ya kujua zaidi ya kujua ni adui yetu. Ndio maana tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, macho yake yawe hapa. Waje waweke macho yao hapa. Sisi vilabu peke yetu nguvu yetu inafika hatua inakuwa ndogo. Tunahitaji msaada wa serikali. Tunahitaji rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan aje aweke macho yake hapa. Hivi vilabu vinavyompa furaha hawa watu wachache hawa ndio wanaturudisha nyuma hawa. Hawa ndio watu ambao inabidi tuwapige vita na tuwafanye kuwa mfano, watu wengine waogope kugusa haki za vilabu.
Ali, mapambano ni makubwa kama wanavyosema ya kuzuia mzigo usiondoke. Sasa nini kifanyike kwa mashabiki ambao wapo nje waonapo jezi feki au endapo kama hata kuna mzigo japo kidogo umetoka, mashabiki wafanye nini endapo watakapoona jezi feki?
Sisi kama vilabu tunafanya kazi kubwa sana kutoa elimu kwa wanachama wetu, mashabiki wetu, kujua jezi original ni zipi, lakini namba mbili kuwaelekeza maeneo sahihi ya kwenda kununua hizo jezi. Sasa hawa wanachama wetu, ndugu zangu, wewe fikiria mtu kama jezi hii ya mtani. Unaona jezi kama ya mtani? Yaani huyu shuleni alikuwa anafaulu, sio anafaulu vipi jamani? Technician. Yaani amegandamizia ukweli unataka kufanana, yaani uongo unataka kufanana na ukweli. Angalia jezi hii. Kwa wakati mwingine tutawalaumu mashabiki wetu, lakini mzizi wa hili jambo unajulikana. Watu ambao wanawarubuni mashabiki wetu ni hawa. Wakati tutatumia nguvu kubwa kuwaambia mashabiki msinunue jezi mitaani, tudili na hawa wanauza jezi mitaani, hawa wanauza jezi feki. Tukiweza kuwadhibiti hawa, shekhe, mtu hana uoga, mzigo mkubwa kama huu zaidi ya bilioni 10 anauingiza nchini kuuza kwa wanachama. Huyu mtu hana uoga, huyu mtu ni adui. Kwa huo muda wa kuwa tunawalaumu mashabiki wetu tuuache sasa, tuanze kupambana na watu wakubwa ambao hao ndio wanarubuni mashabiki wetu, wanaingiza mizigo ya feki. Hawa sio watu wa kucheka nao, hawa ni watu ambao kwa sauti moja tukubaliane, hawa ni adui wa nchi yetu. Kama anahujumu maendeleo ya Simba na Yanga, anahujumu maendeleo ya timu ya taifa, huyu mtu anahujumu maendeleo ya serikali kwa sababu serikali kodi yake ipo hapa. Huyu mtu ni adui wa nchi. Huyu mtu hatakiwi kucompromise hata kwa dakika moja. Hakuna hata muda wa kuzungumza naye. Huyu ni mtu wa kupelekwa achukuliwe hatua inavyostahili, hawe mfano kwa wengine. Hapa klabu inakwambia poteza fedha, shekhe.
Ukiipa saa hizi Simba au Yanga hii 10 bilioni ambayo mtu ameitumia kujinufaisha mwenyewe, ni hela ambayo klabu ingeweza kucheza hatua makundi ya ligi mabingwa wakiwa comfortable kabisa na wakaweza kufight kwenda robo finali, nusu finali. Lakini mtu kwa maslahi yake tu binafsi ameamua kuingiza mzigo wenye thamani kubwa namna hii, ajinufaishe yeye na watu wake, halafu tunamchekea huyu. Sio mtu wa kumchekea huyu. Huyu sio mtu ambaye anaweza akaja hapa siku zote hizi anafanya ujanja ujanja, anazungumza na watu hapa wanataka kufanya lobby. Hamna lobbying hapa. Hii lifike mwisho. Hapa tena hakuna muda wa kumtengenezea mazingira huyu mtu, hakuna compromise hapa. Hakuna thamani anaweza akatoa hapa ikalingana na uhuni aliyofanya. Huyu ni mtu ambaye serikali inabidi ije ingie macho yake hapa, achukuliwe hatua. Huyu mtu awe mfano kwa watu wengine. Kama anaweza kuingiza mzigo mkubwa namna hii na akafanikiwa, maana yake atawafanya na wafanyabiashara wengine wadogo wadogo waone inawezekana. Mwisho wa siku vilabu vitashuka hivi. Nyie waandishi wachambuzi kila siku mnajadili vilabu viwe vinasema mapato, vilabu vitengeneze source za mapato, tunafanya jitihada, wanaibuka wahuni kama hawa wanaingiza mzigo mkubwa wa jezi feki, wanauza na hawana wasiwasi. Kwa sisi Yanga safari hii tumekuja front. Na tunaamini mtani wetu pia yuko front. Tunaamini pia shirikisho la mpira wa miguu liko front kupambana na adui huyu ambaye anahujumu maendeleo ya mpira wetu.
Ali, pengine umeshafikiria kwamba huu ndio mzigo ambao pengine tumepata bahati sisi waandishi wa habari kufika hapa na kuutazama. Pengine umeshafikiria labda kuna uwezekano wa ukawa mwingine mkubwa kuliko huu. Kipi ambacho umefikiria pale ambapo umeona mzigo huu?
Ndugu yangu, nimetoka kusema hapa, kama mtu ana ujasiri wa kuingiza mzigo mkubwa namna hii, maana yake huyu mtu amezoea kufanya hili jambo. Halitokei kwa bahati mbaya mtu akaingiza mzigo mkubwa kama huu kutoka kwetu tulipotokea mpaka hapa. Haitokei kwa bahati mbaya. Huyu mtu shehe, na jezi yetu ya EF nayo imo huko. Huyu mtu sio mzuri nyie. Angalia.
Hii tena kubwa hizi.
Angalia huyu mtu shehe.
Copy and paste.
Yaani huyu mwanachama wa kawaida, bibi yangu kule Kilimanjaro ukimpelekea najua Yanga hawa. Si ndio bwana? Sasa kwa nini tuanze tunasema wanachama? Tudili na hawa watu. Tuwakomeshe hawa watu ambao wanahujumu vilabu. Kwa ndugu yangu, kama mtu ameweza kuingiza mzigo huu ambao unakadiriwa kuwa na thamani ya bilioni 10, huyu mtu hajaanza juzi wala jana. Na hawa watu wako wengi. Kwa hiyo tuiambie serikali sasa hivi tunatamani kama vilabu tupate utetezi serikalini. Na utetezi pekee ni kuhakikisha macho yao yanakuja hapa kuviokoa vilabu vyao vya Simba na Yanga, kuviokoa timu yao ya taifa, kuhakikisha haki yao inapatikana. Hili jambo Simba na Yanga ni haki yao. Hapa tumedhulumiwa, hapa tunapigwa, hii ni hujuma kubwa, na hatuhitaji kuzungumza na mtu mwingine discussion yoyote zaidi ya serikali kuja hapa kuhakikisha inadhibiti hili jambo. Janja janja ambayo wanaitengeneza tumeshaijua, na ndio maana tuko hapa usiku huu kuiambia serikali, kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie. Hawa watu tunataka tuwakomeshe na hii tabia iwe mwisho. Huyu bwana aliyefanya huu hujumu hapa anatakiwa awe mfano na jamii kubwa ijue kwamba hili jambo ni baya, kwa sababu unarudisha nyuma maendeleo ya mpira wa miguu. Taifa letu linakwenda kuandaa AFCON mwaka 2027, si ndio bwana? Bajeti ya kwenda kuandaa hiyo michuano inatoka kwenye kodi za vilabu kulipa kwa serikali. Kama wewe unavihujumu vilabu, serikali inapata wapi kodi ya kujenga viwanja? Serikali inapata wapi kodi ya kuboresha miundombinu yetu kuweza kupokea wageni, nchi yetu ikatangazika vizuri? Huyu mtu athari yake ni kubwa, nikisema niwaelezee itachukua siku nzima hapa. Lakini kwa neno moja ambalo nimwambia, huyu mtu tumnemu kama adui wa maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu. Hana sifa hata moja ya kuutakia mema mchezo wa mpira wa miguu, na hana nia njema pia na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kuisaidia iende mbele. Niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, tushirikiane bega kwa bega kuhakikisha tunalikomesha jambo hili, na mtu huyu anakuja hapa tunampata na anatumia kama mfano. Hivyo serikali tunaiomba iwe macho, mzigo huu uje hapa usitoke, ukaguliwe, tuweze kujua thamani halisi ambayo vilabu vilivyopoteza kwenye hujuma hii.
Ali,